Mimi nilikuwa nasema hivi tu kwa maoni yangu tu mimi mwenyewe. Unaona msanii kama Diamond Platnumz akitoa wimbo leo, kufikia kesho kila mtu ashashika. Sauti Sol wakitoa wimbo kila mtu ashashika. Otile Brown wakitoa wimbo kila mtu ashashika siku mbili siku tatu. Unaona? Mimi nilitaka wasaidie wanafunzi pale shuleni kwa vile wanafunzi washiki kitu, mtu anasoma ashiki, anasoma ashiki. Nilitaka serikali through Ministry of Education itumie hawa wasanii hawa watoe mawimbo za syllabus, ndio wanafunzi wakisikiza tu hizo wimbo vitu zina stick, zina stick, zina stick, wana convert hizo notes zote zinakuwa nini, zinakuwa tu sasa miziki, miziki, miziki. Wanachukua subject kama biology. Unajua biology hiyo sasa unapatia msanii kama Betty Bayo. Betty Bayo anaimba tu biology huko, hizo ma concept tu zinaingia zinaingia zinaingia. Notes ya form 1 hiyo ni album ya kwanza, notes ya form 2 album ya pili, hivyo hivyo wakiendelea. Subject kama agriculture yenye nasumbuanga wanafunzi, hiyo wanapea Kaka Sungura. Ana rap hizi machinjira, masakatuas, mawilbaro hizi, unaona wanafunzi wanashika vitu haraka haraka. Ukuje kwa subject kama hesabu, subject kama hesabu hiyo wapatie tenda, wapatie Nadia Mukami. Unajua hesabu si rahisi, hiyo Nadia atawezana nayo mbaya sana. Anachapa ma concept hizi, ma calculus, ma moles hizi zote anasoteka huko ndani, watu wanaenjoy kabisa. Subject hii yenye iko na notes mingi inaitwa nini? History and government. Unaona? History and government iko na notes mingi, kumaliza syllabus ni ngumu. Ndio maana inatakana wapee mtu kama Khaligraph Jones aimbe history and government. Kwa vile Khaligraph Jones yeye anaweza tandika nini? Anaweza tandika notes yote ya form 1 kwa verse moja hivi. Unaona? Hiyo itasaidia wanafunzi kushika vitu haraka haraka kwa vile yeye ana rapping speed speed. Sasa ikifika preps time, hakuna ati kusoma ati oh nini nini. Wanaweka tu home theater kwa madarasa tu hivi. Wanafunzi tu wanasikiza tu mangoma wakishika ma concept wakiunda ma TikTok dance, eh? Mwalimu akikuja tu anawastreamia hapo. Unajua saa hizi Airtel 4G iko kila mahali mpaka huku Western watu wanaenjoy Airtel 4G. Wanasema tu entrance kwa shule ni line ya Airtel 4G na memory card. Hakuna hii mambo ya kubeba sijui golden bells, sijui dictionary, sijui atlas ya nini. Watu wanasikiza tu mangoma. Subject kama English hii yenye inasumbua watu, wape Ringtone. Ringtone aimbe kizungu, hizo notes zote za kizungu Ringtone aimbe. Wanafunzi wakijifunza pia yeye naye anajifunza hiyo lugha. Unaona? Hivyo itakuwa tuko tunasaidia nchi. Wasanii wenye nimesahau wako wengi sana wenye wanaweza tackle different subjects. Hiyo ndio mimi nilikuwa naonelea tu.